E bwana, mambo vipi? Karibu katika mafunzo ya Adobe After Effects kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na leo tunaenda kujifunza namna ya kuandaa composition kwa ajili ya kutengeneza animation. Bila kupoteza muda, tufungue Adobe After Effects na twende tukaone namna ya kuandaa composition kwa ajili ya kutengeneza animation au motion graphics. Kwa mara ya kwanza unapokuwa umefungua software yako ya Adobe After Effects itakuwa inaonekana namna hii. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye create new project. Then ukicreate new project, moja kwa moja interface itafungukia ndani, na itakapofungukia ndani tutakuja katika option ya kwanza, create new composition. Then baada ya hapo kuna composition name. Sehemu hii ni sehemu ambapo unaandika jina la composition yako, kwa sababu unaweza kuwa na composition 2, 3, 4, 5 mpaka 10 kulingana na project yako, kwa sababu kuna project unagawanya project katika composition kwamba kuna scene ya kwanza, kuna scene ya pili, scene ya tatu, scene ya nne, au ukaname composition yako kulingana na uhitaji wako wewe mwenyewe. Sasa sisi tutaname my first animation kwa sababu composition hii tunaitengeneza mahususi kwa ajili ya animation yetu ya kwanza ambayo tutaifanya katika tutorial ijayo. Kwa jina letu tutaandika my first animation. Then kabla ya kupiga okay, hapa kuna settings tatu, kuna basic, kuna advanced na 3D render. Kwa sasa hivi tu focus na basics. Kadri muda unavyozidi kwenda tutajifunza advanced pamoja na 3D render zinamaanisha nini. Sasa tukija katika basics, kuna hii presets. Hizi presets maana yake ni kama template. Kwa wanaotumia Adobe Photoshop wanaelewa template ni project ya Adobe Photoshop ambapo wewe unaweza ukachukua na kupata startup ya kazi yako. Sasa hizi presets ni vipimo pamoja na frame rate kulingana na project au sehemu ambapo kazi yako unaenda kuiupload au kuitumia. Mfano, kama unataka kuupload kwa ajili ya social media, basi zipo social media HD ambapo ni 1080 kwa 1920 na frame rate ya 30. Lakini pia kuna social media landscape, kuna social media portrait, kuna presets kwa ajili ya TV, HD TV, lakini pia kuna presets mbalimbali kwa ajili ya sehemu maalum ambapo wewe unapoenda kutumia hii kazi yako. Sasa hii inaturahisishia sisi kama umeshapewa sehemu gani unapoenda kutumia kazi yako, lakini kama ufahamu, basi tunakwenda na vipimo ambavyo ni general ambavyo vinatumika sehemu yoyote katika TV au social media, ambapo sisi tunaenda na 1920 kwa 1080. Tayari imeshaandikwa, lakini nakuonyesha kwamba wewe unaweza ukazitype. Lakini sasa aspect ratio, pixel aspect ratio hizi waga tunachaga by default, kwa sababu the way utakapoandika tu 1920 1080 aspect ratio zitabadilika zenyewe. Sasa sehemu muhimu ni katika frame rate. Frame rate hii ni sehemu ambapo wewe una decide the feel of animation. Animation yako unataka iwe na feel ya namna gani? Je, iwe very sharp au iwe very smooth? Mfano mzuri, kuna zile video za racing ambazo zinakuwa recorded katika kamera. Unapokuwa unashuti racing video, basi ile racing video ili iweze kupata smooth movement ya zile racing cars au racing motorcycles, lazima utumie frame rate kubwa. Maana frame rate maana yake ni picha per second, yani kuna picha ngapi katika seconds kadhaa. Hiyo ndio maana frame rate. Kwa hiyo utakapokuwa una picha nyingi katika sekunde moja au katika frame moja, maana yake ni kwamba utakuwa na smooth animation, lakini utakapokuwa na picha chache katika frame moja, maana yake utapata animation ambayo ina slug au ina staki staki. Sasa ukiwa unatengeneza motion graphics, lazima utambue kwamba motion yako itakuwa ni ya namna gani. Kama utaanimate sana text, utaanimate sana shapes, lakini pia kama utahitaji very smooth animation, kwamba animation yako wewe itakuwa ina vitu vingi ambavyo vianimatiwa, basi utahitaji utumie frame rate ambayo itakupatia matokeo unayohitaji. Mara nyingi nikiwa nafanya animation natumiaga frame rate ya 30, 50 au 60 kulingana na mahitaji yangu. Sasa kwa leo, kwa animation ambayo tunaitengeneza, nahitaji tutengeneze frame rate, tutengeneze animation ya kawaida ambayo itakuwa na muonekano wa kawaida tu kwamba normal frame rate. Bila kupoteza muda, tu click drop down menu tuweze kuaccess frame rate ambazo zipo. Frame rate zinaanzia 8 mpaka 120. Kwa sisi tunahitaji frame rate ya 30. Resolution kama kawaida ni full resolution. Resolution ni namna ambavyo unataka composition yako uweze kuipreview ama uweze kuiona ukiwa katika screen. Sasa by default tunachaga full screen na mara nyingi huwaga tubadilishi setting, labda kama by default umeikuta ipo half resolution au third au quarter resolution. Hizi zina affect quality ya muonekano wa composition yako ukiwa katika preview panel. Kuna hii start code.
Start code ni muda ambao unahitaji timeline yako iweze kuanza. Ukiweka hapa 1 hour, manake timeline yako itaanzia katika 1 hour exactly, lakini sisi by default huwaga ni sifuri, ila duration ndo tunapo control. Hii ya kwanza tulisema hizi ni hours, hizi ni dakika, hizi ni seconds na hizi ni milliseconds. Sasa mimi nahitaji animation yangu iwe na 5 seconds, kwa maana yake nitaweka 0 5. Hii ni 5 seconds. Nitakliki okay. Na hivi ndivyo jinsi ya kutengeneza composition. Kama unavyoona composition yetu tayari imetengenezwa ikiwa na jina la my first animation. Pia unaweza ukatengeneza composition nyingine kwa kukliki hii tabu ya hapa create new composition, ukaandika my second composition na ukakliki okay. Baada ya kuconfirm settings zote zipo sawa, ile composition inatokea hapa kuwa my second composition. Basi asante sana, na hii ndio ilikuwa namna ya kutengeneza composition kulingana na mahitaji ya animation unayohitaji kufanya. Tutorial ijayo tutaangalia namna ya kuanimate text au my first animation in Adobe After Effects. Asante sana, endelea kufuatilia tutorial zilizobaki ili uweze kujifunza zaidi.